Families who lost their loved ones in the Monday morning road crash at Ngata area in Nakuru have begun identifying bodies of the deceased persons. The identification took place at the Nakuru County Mortuary, where the bodies of 11 persons who died in the accident involving a matatu and a lorry were taken for preservation. Among the families that identified their loved ones was that of James Mutende, who was the driver of the ill-fated matatu. The family called on the government to expedite expansion of the Nakuru-Eldoret Highway to reduce road carnage.
Kweli nimepoteza rafiki. He was like my brother, not even a dad, like my brother. The last time I talked to him ilikuwa last week. Kwa simu tuliongea sana. Kwa sababu sometimes ukimpigia simu maybe ako barabara, so mpaka upate tu time kama amefika kama Nairobi ndio sasa muongee na yeye. Kitu naomba tu, naomba Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, hii barabara ya Ngata inamaliza watu, inamaliza watu kabisa. Mimi nimepoteza mzazi, niko na uchungu sana sana.
Is our first born, so tumepoteza na tuko na huzuni mwingi sana. Kama familia tuko na huzuni. Tunaomba serikali hii njia ya Salgaa na kila kitu, tafadhali kama wanaweza ipanua inaweza kuwa vizuri, ili tusipate maafa mengine kama ile tumepata kama familia. Tunaomba tu serikali, tafadhali Waziri Kipchumba Murkomen afanye kitu katika hii barabara.
President William Ruto today chaired the Kenya Kwanza Parliamentary Group meeting at State House, Nairobi, as the executive is pushing for the passage